Tunaendelea na sifa.
Karibu Shemasi, endelee. Amina. Haleluya. Amen. Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu sadaka. Karibuni. Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi kwa sababu ya kipindi cha sifa ambacho kimepita. Amina. Basi Mungu wetu ni mwaminifu kwa sababu tumemuona tena akituhudumia katikati ya ibada yetu ya sifa. Basi na pia tunamshukuru kwa sababu ametuwezesha jioni tuko mahali hapa. Amina. Asubuhi tulikuwepo ni wengi kabisa, lakini Mungu jioni ya leo amekusudia wewe ufike ibada ya jioni. Amina. Kama yupo mtu mwenye ushuhuda, basi niombe upunge mkono wako uweze kupata kibali. Mwenye ushuhuda, karibu.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake. Mimi na mtoto ambaye ana changamoto. Alizaliwa hivyo hivyo, nafikiri wengi wenu mnamfahamu. Nilipofika hapa nilichukua jukumu la kumpeleka shule ya Capital ili naye aweze kupata haki kama wengine. Kimsingi ile shule,
I'd like to thank God for this chance He has given me to speak here in front of you.
awali ya yote namshukuru Mungu kwa kunipatia fursa hii kuweza kuongea mbele yenu.
First of all, I thank God because He has given me good health. As we know all, at school there are many things, but I'm always health. I'm not suffering from any challenge. God is good.
Namshukuru Mungu kwa kuendelea kunipatia afya. Kama mnavyojua shuleni kuna changamoto nyingi zikiwemo za kiafya, lakini muda wote ambao nimekaa shuleni sijawahi kuumwa.
Also, I thank God because in my performance I'm nowadays improving compared to last classes there, Form 1 and Form 2.
Lakini pia namshukuru Mungu, mafanikio yangu ya kimasomo ni makubwa kulinganisha na nyakati zilizopita, muda uliopita.
Also, I thank you for your praying. You are praying for me in my studies. Also, continue with the same heart and God will bless you. Thank you.
Okay, lakini pia nawashukuru Mungu kwa maombi yenu mnayoendelea kunipa. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo watoto wetu wako vizuri. Amen. Endelee kuombea. Nimewiwa kumuita huyu mtoto, sijui kwa nini. Mungu tu anayejua. Lakini nimeona kilichomo ndani mwake. Tuombee watoto wetu. Mungu awabariki sana.
Amina. Yupo mwingine mwenye ushuhuda?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeona nisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu anatulinda, ametujalia uzima. Kila siku tunaamka anatupa pumzi, tunaenda makazini, tunafanya kazi, tunarudi tukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa anaendelea kutulinda na kutuponya mimi na familia yangu. Mungu awabariki.
Amina. Basi asubuhi baba yetu hatukuwa naye, lakini jioni ya leo yupo. Hebu ongeza makofi. Basi fungua moyo wako, nimlete kwako mama yetu aweze kuendelea. Karibu mama.
Amina. Bwana asifiwe. Mafunike macho, mshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Baba yetu uliye mwema, mfalme wa mbingu na nchi, asante maana umetupa kibali tena kurudi hemani mwako kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu wetu uliye mkuu, na watumishi wako wamenyosha tena mikono yao kwa ajili ya kutolea sadaka na mwingine ameleta zaka mbele za uso wako. Naomba mfalme wa pekee ukaendelee kujifunua, ukaonekane Mungu wetu uliye mwema, katimize ahadi zako Jehova juu ya maisha yao. Mungu wetu uliye mkuu, maana wewe ni mwaminifu na utabaki kuwa mwaminifu, na wakabidhi mikononi mwako, baraka zako zikambatane pamoja nao, na matoleo haya na yakabidhi mikononi mwako, nikiomba na kushukuru, amina. Basi tunamshukuru Mungu maana yeye ni mwema, amekupa kibali cha kuwepo tena hemani mwake. Wakati huu nitaenda kumkaribisha mchungaji. Karibu ili uweze kuhudumu.
Amina, asante sana sana. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana kwa kuja kanisani jioni hii. Amen. Wengine hatujaonana siku kadhaa na wengine tumeonana onana hapo katikati ya wiki kuja Jumapili ya leo, lakini tunashukuru kwamba Mungu anaendelea kuwatunza wote, mko salama. Amen. Na tuwashukuru wazee wa kanisa waliopo jioni hii kanisani na tangu asubuhi, mama mchungaji pia kwa kuwepo na kazi ya Mungu, mbarikiwe sana, tuwapigie makofi. Lakini tuwashukuru pia mashemasi waliopo jioni hii na wale ambao pengine asubuhi wengine walikuwepo na sasa hawapo. Mungu awabariki mashemasi, nao tuwashangilie kwa makofi. Na wale wa ndugu zetu viongozi wa idara zetu kanisani, wa vijana, wa kina mama, watoto na kina baba, na nyinyi Mungu awabariki, na waimbaji wetu na washirika wote, mbarikiwe sana. Kweli asubuhi nilikuwa sipo, nilikuwa nimetumwa na askofu kwenda kwenye kanisa la EAGT kule Kizota, Dodoma jijini kule Kizota. Alikuwa aende yeye sasa, kwa sababu ya majukumu mengine akatuma mimi. Kwa hiyo tumeenda kuna ndugu Soka, tukafanya majukumu yale yaliyotakiwa kufanyika kule, sasa tumeyamaliza. Kwa hiyo watu wa kule Kizota wanawasalimu ninyi nyote. Amen. Amen, amen, amen. Wanawasalimu sana. Sawa? Baada ya kusema hivyo, jioni hii kama unavyoona kuna wengine hawapo, wameenda kwenye Injili kule Veyula Sayuni, kama sikosei, Sayuni, Sayuni EAGT 36 kule. Kwaya yetu ya Ebeneza wako kule jioni hii ya ushirikiano ilienda, ilikuwa juma ngapi? Jumanne, Alhamisi. Kwa hiyo Ebeneza akaenda Ijumaa, lakini wameenda leo. Kwa hiyo wakienda wale Msalato EAGT imeshaenda. Lakini tukasema hatuwezi kufunga ibada kwa sababu si wote ambao mngeweza kusafiri mpaka kule tena mkaabudu mje. Hata kama mngeweza, tukasema tutakuwepo basi jioni. Kwa hiyo tupo hapa pia kwa heshima yako kwamba tusikuache peke yako jioni hii ili tuwe na wewe. Amen. Basi ubarikiwe sana kwa yote, hongereni na kazi ya asubuhi.
Najua mnafahamu sura yake ilikuweje, mimi sikuwepo, najua sura nilikotoka. Ya hapa sifahamu, lakini Bwana atukuzwe kwa jinsi mlivyoendelea na kazi yote kwa ujumla. Amen. Sasa kama wengine wako kwenye injili, wengine wako makazini. Wametoa taarifa wako kazini kwa message. Ndugu yetu mwalimu Eliza John wako kwenye msiba, si ndio? Kwenye msiba wa kufiwa na mama yake mdogo. Mama mkwe mdogo wanazika leo, kesho. Anazika kesho huko Mbeya. Kwa kama namba za simu nampigia, namjulia hali. Na wengine wako kazini, kwa mfano mzee Stanley amenieleza kwa simu kwamba ana majukumu, ana wiki ya kitu fulani hivi inakwenda mpaka Jumatano. Kwa hiyo yuko kazini na wengine wametutaarifu. Na sisi tumejaliwa kuwepo hapa. Amen. Mungu akubariki sana kwa kuwepo. Asante sana, asante sana. Naomba sasa tuendelee tu jioni ya leo, andika mafundisho ya neno la Mungu. Mafundisho ya neno la Mungu. Mafundisho ya neno la Mungu. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 32. Mafundisho ya neno la Mungu. Nimemwona Hilda hapa anaongea Kiingereza, Kiingereza kizuri. Ujinga wa kutokujua lugha hiyo umekutoka eti kazana binti yetu. Sema amen.
Amen.
Endelea kuongea, endelea kufanya mazoezi, endelea kusoma. Hatimaye uanze na lugha zingine za kimataifa. Asante sana. Baada yetu ya Kiingereza, kwa hiyo kama mpo mwanze kufundisha, mtafundisha hapa na wenzenu wale mshirikiane. Tuko pamoja wewe nani Hilda?
Amina.
Haya. Kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Tumefika jamani? Sura ya 4 imefika. Mstari tumesema kwanza mpaka ngapi jamani? 32. Chunguza hapo. 32 sinafika. Kwenye Biblia chunguza, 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 chunguza. Ile bado napaendea mbio nifike. Nafika 32 eh? Tunapozungumza mafundisho ya Biblia, tunataka wewe mwenyewe pia uchukue Biblia yako uhakiki kile Biblia inachofundisha. Sasa katika utangulizi hapa tunasema hivi, ukiandika utangulizi tunazungumza vitu viwili. Katika utangulizi tunasema hivi, katika sura hii tutaona vipengele kadhaa. Katika sura hii tunaona vipengele kadhaa, viwili au vitatu. Katika sura hii kuna vipengele viwili au vitatu. Ukichukua Biblia yako ya kwenye simu, wale wenye simu, open your phone, go straight here up to Bible, then tuanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua wewe simu yako, kama uliifunga hapa ifungue, na mwingine fungua Biblia yako. Sasa ukishafungua hapo utaona, kama una simu ngumu, utaona Biblia iliyoko humo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uiangalie. Yule mwenye Biblia yake inayo group inayoonyesha, yaani katika maandiko ya kuanzia kwenye sura ya 4 Efeso, kama kuna maandiko makubwa juu yake, Meusi makubwa, alafu na mengine tena chini yake na mengine. Hebu naomba tusaidie mmoja mmoja aliyefika kwenye simu. Aliyefika kwenye simu, wanasema mafundisho ya Biblia. Kuna vipengele vingapi tumesema? Kadhaa, si ndio? Ukitaka kuona Biblia inakufunza nini, inakufunza huo umoja katika Kristo. Usome wapi? Usome sura ya 4 mstari wa kwanza ukomee mstari wa 10 na ngapi? Na 6. Halafu baada ya hapo kunabadilika kwenda chini, kuna jambo jingine, jambo la pili au kipengele cha pili. Jambo hilo nasemaje Mama Javis?
Maisha ya zamani na mapya.
Anasema namba 2, maisha ya zamani na mapya. Kipengele kinachofuata hapo utakuwa pana kufundisha maisha ya zamani na mapya. Tuko pamoja? Ngoja tuanze hivyo ili ujue na matumizi ya hizo simu zenu na Biblia zetu pia. Kuna Biblia ile katika Biblia umeona hiyo walioweka hiyo vichwa au hamna? Ipo? Iko wapi mama mwanangu? Mbona unanionyesha chini? Haleluya. Mbona huku sura ya 7? Hebu njoo tuone. Ni sura ya ngapi? Kwa Yesu kunalipa. Si umeona eh? Kipengele kile kinasema uanzie mstari wa ngapi mpaka wa ngapi?
17 mpaka 24.
Mstari wa 10 na ngapi? Na 7 hadi wa 20. Tuseme wote mstari wa 17 hadi wa 24. Amen. Ukitoka pale inakwambia kuna kipengele namba ngapi? Namba ngapi? Oh, namba ya 3. Kipengele namba ya 3 kinasemaje? Amri za maisha mapya. Andika pale amri za maisha mapya. Tunaposema maisha mapya, yani maisha baada ya kuokoka. Ukiwa sasa umeokoka sasa ndani ya Yesu, unatakiwa kuishije? Biblia inafundisha. Lakini mwandishi alipokuwa anaandika alikuwa anawafundisha Waefeso, kanisa la Waefeso. Kama ni Waefeso leo, Waefeso wale wa siku hizo haya wamekwenda pengine mbinguni na wengine wako huko kama wanaishi wengine haya, lakini tumebakiwa na kitabu kinaitwa Biblia, neno la Mungu, chakula cha roho zetu. Kwa hiyo na sisi inatufundisha hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tuna vipengele kumbe vingapi katika sura hii? Chunguza neno la Mungu mwenyewe, angalia kwa vizuri, alafu ujue matumizi hayo. Unajua unaweza ukawa unavyo alafu unapitaga juu. Yaani ukaja kusoma. Bahati nzuri Biblia zingine hazina hivyo, haziainishwa hivyo. Yaani kiandika inaandika mstari wa kwanza mpaka 32 mchichima tu, sawa eh? Lakini watu wameona, wameandika tena, wameainisha ili ujue maudhui ya kila sehemu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuanze kipengele cha kwanza, mafundisho ya Biblia kuhusu umoja, si ndio? Umoja katika mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni kanisa. Mwili wa Kristo ni kanisa. Sasa Biblia inasemaje? Tukishagundua hayo, tunabeba, tunaenda naye nyumbani, tunajitahidi kuyaelewa hayo ili tusichukuliwe na elimu, Biblia inasema mbalimbali za Ibilisi. Sasa tuanze, wasomaji wangu, hii na ile ya kwetu hapa ipo, mtumishi, ya iliyoandikwa kwa lugha ya hapa kanda ya kati iko hapa, chukua nani, mama nani sijui. Unaweza tukaguswa usome sehemu. Unaweza tukaguswa usome sehemu. Twende. Msomaji.
Waefeso 4 mstari wa kwanza.
Ehe. Sawa.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Sawa.
Mwili mmoja na Roho mmoja, kama na mlivyoitiwa katika tumaini moja na wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sivyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kinywa Kristo, aliye kichwa Kristo.
Kichwa. Sawa.
Katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila.
Aha.
Mstari wa ngapi?
Si huo wangapi mstari?
Mstari wa 25b.
25. Ili Salome aelewe vizuri kwa uwazi. Na mama yangu pale, Mama Eda. Soma Kigogo. Soma.
4 mstari wa 25b. Nianzie mwanzo.
Sasa mwanzo chapu chapu twende. Nataka maji. Twende tu muda.
Holeka muhulekaje ulambi.
Mwachage uongo.
Inoje mweze kulongana zembeka
Nasikia huyo anazungumza, huyo anaboresha. Asema acheni uongo. Inapendeza muwe mnasemezana yaliyo kweli. Ile sasa uvue uongo vae, anasema uvue uongo vae nini? Kweli. Hii hapa anasema hivi, acheni uongo. Sasa napewa maelekezo. Inapendeza mseme kweli kwa wenzako. Twende pale.
munhu na miyagwe
Mtu na mwenzake, yaani mwenzako usimdanganye mwisho.
vyono ase wose chili vilunzwa vyo mwili wa Kristo.
Sisi wote ni viungo. Viungo manake ni kama wewe unaona umewekewa sikio, pua, mdomo. Sasa sikio linamsema jicho, jicho nalo linamsema pua, pua naye anamsema meno, meno anamsema ulimi, ulimi anamsema lips hizi, hizi nazo zinamsema shingo, shingo zinamsema kisogo, kisogo zinamsema miguu. Hiyo nini? Ndio maana yake. Au pua inamdanganya nani? Jicho. Jicho linamdanganya mguu. Mtafika hapo. Anasema kwa nini tuseme kweli kwa mwenzako? Kwa sababu sisi sote ni viungo. Kwa hiyo unamdanganya mwenzako tu bure, ni kiungo mwenzio. Haleluya! Kwa sababu wote tuko kwenye mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti mama pasi, tukaseme kweli, tuvue uongo tukaseme kweli, si ndio? Na nani? Wapi tuwasemee hizo kweli? Si kwa mtu na Mungu akikusaidia ukakutana na mtu amesimama mbele yako kokote, jipange kumwambia ukweli. Narudia tena. Yaani katika maisha yako ukiona amesimama mtu mbele yako hivi, jipange kumwambia nini?
Kama umeokoka sasa, jipange tu kumwambia kweli. Hiyo ndio inapendeza, inojee. Haya, twende pale mbele. Ni amri hizo, maelekezo. Twende soma mstari ufuatao wewe kule.
Mstari wa 26. Mwe na hasira ila msitende dhambi.
Tuwe na nini jamani? Hakuna mtu asiye na hasira. Wewe soma ya Dodoma. Muwe na hasira. Nani anakuwa na hasira? Kwa unajua. Muwe na hasira. Lakini mnapewa maelekezo. Lakini msitende dhambi. Karibu pale. Inasemaje hiyo?
Nachekesha.
Salome asikie na mama Eda.
Na hono muwe mukoligwe nelikuo.
Yaani kama bahati mbaya umelewa hasira, aushike, autumie, umwezeshe kusafiri salama katika safari kwa jina la Yesu, ambayo ni upanga wa kukata kila vyovyote ambavyo mstahili. Mungu wa uzima, neno hili umesema likae kwa wingi ndani ya kila moyo, na sehemu nyingine umesema neno lako likikaa moyoni mwetu, Bwana, hatutakutenda dhambi, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Asante kwa neno lako Bwana, asante kwa mafundisho yako, nasi tunakutukuza kwamba umesema nasi. Wajalie watu hawa Mungu wote tuliosikia, tukafanye neno hili kuishi, wala sio kulisikia tu, tukajifananishe, tukafanye kutenda kama linavyoelekeza, kwa kuwa umesema maagizo yako si mazito hata yakamlemea hata mmoja wetu. Bariki watumishi wako. Asante kwa kutukumbusha tena Mungu, nasi tunaomba ututie nguvu kwa Roho wako Mtakatifu, kila mmoja wetu akaliishi neno, tukiomba hivi katika jina la Yesu tuseme amen. Mungu atubariki. Asante sana. Tunatakia safari njema nyumbani. Siache kuishi neno.